Jina naitwa Piesta Joakim Mpima. Mimi ni mwananchi wa eneo hili. Hawa watu tulikubaliana nao wenyewe, walileta mradi wakatukuta tunalima maeneo haya. Wakasema kumbe kwa kuwa mnalima maeneo haya na sisi tumeleta mradi wetu, basi nyie endeleeni kufanya kazi, lakini msifyeke miti wala msijenge nyumba ya kudumu, isipokuwa mwe mnalima eneo mlilonalo. Eneo hili mlilonalo baadaye tuwatafutie maeneo mengine. Tutakapowapa maeneo mengine basi tunawatoa maeneo haya. Lakini la kushangaza na la kuumiza zaidi, tunashangaa kuona kwamba tumekuja kufyekewa mashamba yetu na kufukuzwa maeneo haya kama mbwa. Je, serikali itusaidie, tunaenda wapi na familia zetu? Tuliongea, ilikuwa 2019. Tukaongea nao wakasema kwamba watatupeleka sehemu nyingine. Mara ya pili tena tumeongea nao kwenye ofisi ya chama, wakadai kwamba watatulipa kila heka moja 700,000. Sasa tumeishia hapo kwamba watatulipa 700,000, tumekaa tunawasubiria wao. Sisi hatujakataa mradi wao, isipokuwa tunahitaji na sisi watupe haki yetu ili na sisi tutafute sehemu ya kupeleka familia zetu. Kwa hiyo roho zinatuuma sana kwa sababu tuna familia na wanaosoma, wanakula. Leo hii wanakuondoa kwenye eneo lako na kukufyekea mahindi kama hivi, kweli tunaumia sana. Tunaomba serikali popote ilipo itusaidie. Tukiwauliza wanasema subirieni, sisi tunajua kwamba nyie endeleeni kulima. Watupe maeneo mengine, tunaenda wapi na familia zetu?
Mimi kwa jina naitwa Georgina Joseph, mkazi wa Kasekese, kata ya Kasekese. Shughuli zangu za kilimo, jembe la mkono, nafanyia kitongoji cha Kamkola, kijiji Kagunga. Mimi ni ndani ya muhanga, tuliandikwa kama wahanga kwa kusubiri kwamba mpango uliyepangwa Kagunga kwamba sisi huo mpango ameupokea, ila ukakuta ule mpango tupo sisi tunafanyia shughuli zetu za kilimo. Tukasadikika kwamba serikali ikatuambia kwamba kwa hapo mtapewa fidia. Tukasema wananchi kwa hela hatukubaliani, sisi hatuna sehemu kwa kupeleka hela, tunataka ardhi. Tukawa tumekubaliana hiyo. Kwa kweli taarifa iliyetukuta na mimi katika pale ndio nilikuwa mhanga wa kwanza, nimefyekewa mahindi na nina wanafunzi. Na hili swala hakuna serikali wala ofisi hili swala halilifahamu. Kwa hiyo kama mimi naomba serikali iliyo kwa ngazi ya juu, hususani Chama cha Mapinduzi ndio muhimili wa Tanzania. Ninaomba kilio changu, naomba viongozi wote waliye juu waje waangalie tukio, tunanyanyasika, watoto tunawapeleka wapi wanafunzi? Na tumefaulisha wanafunzi wanaenda kusomea Kagunga, leo tunaenda wapi na wale wanafunzi? Naomba serikali iangalie hili, ije iangalie tunafanyaje na tunaenda wapi. Ombi langu ni hilo, ngazi za juu.
Kwa majina mimi naitwa Venus Paulo, ni mhanga wa haya maeneo. Toka awali sisi tulikuwa tunajua kwamba humu tunaishi, tunafanya kazi zetu humu, tunalima, tunafanya kila kitu, lakini makazi tulikuwa tujaweka kwamba labda ni maeneo ya kuishi. Tulikuwa tunakuja tunalima, tunaondoka, tukivuna tunabeba mazao yetu, tunahamisha. Na hata mifugo kwamba tulikuwa labda tunakuja kufuga huku, hatujafuga huku hata kuku hamna, wala mbuzi wala nini. Cha msingi sasa sisi tulikuwa tunaomba serikali ituangalie, kwa sababu tungekuwa labda tunachoma mikaa, umekuta mikaa tumechoma, miti tunaendelea kufyeka, labda hapo sawa, lakini hatujaona lolote na makosa yoyote hatuna, ila tumeshtukia tu mahindi yanafyekwa bila taarifa. Wakati kipindi tunasafisha kuanzia mwezi wa 9 wa 10, huwa wanapita humu, wanakuja, wanakagua, wanatuangalia, wanaona tunaenda tuko vizuri. Ukikuta kweli umekata kamti, wanakuwajibisha, unaenda kuwajibika kwenye ofisi yao pale, mnamaliza, unarudi kuendelea na kazi. Lakini cha kushangaa leo hii tumekuwa ni watu wa kutishika. Lakini sisi tulikuwa tunaomba serikali tuangalie, na sisi ni binadamu, tuna haki yetu.
Mimi kwa jina naitwa Shija Elias Zengo. Kuna tukio walinikuta pale nyumbani, ilikuwa saa 2 ya asubuhi kidogo, nikashtukia wakatinga pale nyumbani na kuniambia chini ya ulinzi, wakaniambia tunatoka na wewe. Basi nikawa mimi sina ugumu, na maana ni ngazi za serikali, ikabidi niongozane nao. Katika kuongozana nao pale Kafika pale paka ofisini kwao pale, tulipofika ofisini kwao na kunianza kunisurubu, walikuwa na manyaa ya nani ya haya ya umeme, wakaanza kunichapa chapa pale na kunipigisha mazoezi, mara waniwekee matofali. Basi mimi nimetulia tu.
Kwa jina naitwa Nestori Paulo Lusambo. Kwa kweli kwangu binafsi inaumiza sana. Ukiangalia watu zile shughuli tunafanya kule, lakini pia mwanzo tunaishi pale kwa makubaliano kwamba tutarudishiwa nani hii fidia. Lakini pia ukiangalia eneo lile kuna sehemu zingine wanaweka mabango, lakini pale ukiangalia hata bango ukizunguka maeneo yale hamna bango hata aina yoyote. Watu tunafanya shughuli, tuliambiwa tusikate miti, kweli watu miti hatukati.
Kwa jina naitwa Paulo Moses Mpembe, ni mhanga wa eneo hili la kijiji cha Kagunga. Kama swala hili halifiki kwa viongozi wa juu, basi tunaomba mlifikishe kama waandishi wa habari, ili tuweze kupata msaada, tuone mwaka huu tunaishije, maana hali imekuwa ngumu zaidi kuliko miaka yote. Tunashindwa kwa kwenda, kila kona, kila eneo lina mtu, na fedha ya kukodi maeneo hatuna. Tunachohitaji tu Samia kama atatusikia aweze kulisimamia ili swala liende vizuri, wananchi tupate haki zetu. Tumechoka kunyanyasika, nchi ni ya kwetu, na kwa nini tupate shida? Na sio kwamba sisi tulifosi, sisi tuliweka makubaliano na wao ndo walioahidi. Kwanza walitamka ndani ya miezi 6 wao wameshaanza utaratibu wa nini, wa kutafuta maeneo hayo, lakini mpaka sasa hivi miezi 6 ilishapita. Haya, wakaja swala la fidia na lenyewe imepita miaka 2 sasa, fidia bado tujaipata. Sasa sisi tunaenda wapi? Familia zetu tunaziweka wapi? Watoto ndo wanasoma, tunafanyaje?
Kwa majina naitwa Paulo Sinuka Kija, ni diwani wa kata ya Kasekese. Ninakumbuka wakati akiwa DC Salehe Muhando, yale maeneo kwanza waliingia kwenye matumizi bora ya ardhi serikali ya kijiji ya Kagunga. Lakini yale maeneo yalikuwa na wakaaji, asilimia kubwa ni wakaaji wa maeneo ya kata yangu, kata ya Kasekese, na wakaaji wa Kasekese. Wananchi wasiopungua walikuwa ni kama 42. Yale maeneo yalikuwa na utata. Sasa kwa sababu waliingia kwenye matumizi bora ya ardhi, haya maeneo, ahadi ya kwanza ilikuwa yale maeneo kuwatafutia maeneo ya makazi ili wananchi waende kwenye maeneo hayo. Lakini kwa ufinyu wa eneo na jiografia ilivyo ya Kagunga, hawana maeneo ya kufanyaje ya makazi ya wananchi. Kwa hiyo mchakato huo uliendelea kukaa kwa sura hiyo, lakini hakupatikana ufumbuzi zaidi juu ya jambo hilo. Lakini nafahamu kwenye matumizi bora lazima kuwepo na makazi, lakini kuwepo na mashamba na maeneo ya misitu. Nimewasiliana na mwenyekiti wa Kagunga nikamwambia ajiridhishe maeneo yale ambao wao walitenga kama maeneo ya matumizi bora ya ardhi, watenge maeneo na watendee haki. Kama ni makazi ya wananchi wapeleke, kama ni mashamba ya kulima walime, kama ni mashamba ya kuchungia wafanye hivyo. Halileti tija na halina afya kwa wananchi kwa maeneo haya.